Dada Mary, karibu tena. Na hongera sana, maana wewe sio mara ya kwanza kufanya kazi na sisi.
Asante. Ndio.
Mara ya kwanza ulipangiwa wapi kazi?
Dodoma.
Ukamaliza mkataba wako.
Ndio.
Kwa hiyo umerudi tena.
Ndio.
Malengo yako ya kutimia?
Yalitimia ila sasa hivi nimekuja na malengo mengine.
Malengo mengine. Safi sana. Kwa sasa una malengo gani?
Na malengo nilinunua kiwanja, sasa nataka nianze kujenga.
Wow. Kiwanja ulikinunua wapi?
Ndio. Mlandizi.
Mlandizi ndo nyumbani.
Ndio.
Oh, hongera sana.
Asante.
Kipindi kile ulikuwa umepangiwa kazi ya daraja gani?
Tradition.
Traditional. Mshahara ulikuwa 100,000.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi umepata habari njema eh? Mishahara imekuwa 150,000.
Ndio.
Unajisikiaje? Umeipokeaje hiyo?
Nimefurahi.
Umefurahi eh? Sisi ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuwapambania kwenye kimaslahi muweze kupata ya mishahara ambayo kidogo inaridhisha.
Ndio.
Sasa na nyie wajibu wenu ni kuhakikisha hichi kituo mnakilinda.
Ndio. Ndio.
Mabosi wenu huko, ukikutana na bosi anakulagai uendelee naye bila mkataba, usikubali.
Ndio.
Anakuzibia riski, kwa sababu Mungu hawezi kukubariki kama sisi tumewatendea wema, tunawatetea, tunatengeneza mazingira rafiki mazuri ya kazi, mnapata maslahi mazuri, mnafanya kazi chini ya mikataba, hamdhulumiwi hela zenu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yote hayo tunayafanya ni kazi. Kwa hiyo wale mabosi wanatakiwa kulipia gharama za huduma kila mwaka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe unapochagua kumsikiliza bosi wako na sisi kutukatilia mbali, unakuwa umejikatilia mbali baraka zako. Kwa hiyo sisi wala hata hatuna shida.
Kweli.
Mungu ataendelea kutufungulia milango, lakini wewe ndio utakuwa unapoteza, kwa sababu utakosa baraka ambazo unazitafuta.
Ndio.
Si unaenda kufanya kazi ili Mungu akubariki, upate hela, ukajenge kama ulivyopata hela ukanunua kiwanja.
Ndio.
Nasema hivi sio wewe umemaliza mkataba umerudi, tunaendelea na mkataba mwingine.
Ndio.
Ila hapa ujumbe naufikisha kwa wadada ambao na mabosi wao ambao huwa wana hiyo tabia, wakimaliza mikataba hawarudi kurenew, wanaona kama si tutapata sana, lakini wanasahau kwamba hapa duniani tunatakiwa tuishi kwa kuwabariki wengine.
Ndio.
Kama wewe bosi ulipata dada kupitia kwetu na dada ukampenda mpaka ukataka kuendelea naye, manake ni baraka, baraka ambayo chanzo chake ni Wadada Center.
Ndio. Ndio.
Bila sisi Wadada Center dada usingemjua. Sasa ukiendelea naye kienyeji, ni baraka zako mwenyewe unazipunguza.
Ndio.
Uwe ni mwajiriwa, uwe ni mfanyabiashara, huko huko utajua mwenyewe, yani kanuni za Mungu haziongopi.
Ndio.
Na wewe dada umekuja hapa, tumekupokea vizuri, tumekupa huduma zetu vizuri, umekwenda kwa bosi ambaye bila sisi usingemjua, mmekaa, mmependana, mmeelewana, hakuna ubaya.
Ndio.
Lakini lililo la haki fanyeni.
Ndio.
Wanasema ya Kaisari mpeni nani?
Kaisari.
Kaisari. Jamani, huu mfumo ili huu mradi uendelee mbele na uweze kukua, lazima tuhudumie, na unahudumiwa na nyinyi mnaonufaika na huu mradi.
Ndio.
Kwa hiyo dada, ukimaliza mkataba ni jukumu lako kuhakikisha bosi wako anasaini mkataba mwingine.
Ndio.
Ukiendelea bila mkataba sio shida zetu, wewe mwenyewe unavuruga baraka zako, kwa sababu umevunja kanuni ya kimungu ambayo ni ile kwamba na wewe bariki wenzako.
Kwa. Ndio.
Wewe unapata, kwa nini upende tu kupokea? Yaani wewe unafurahia tu mishahara mikubwa ya Wadada Center, lakini hutaki Wadada Center nayo inufaike na wewe. Hiyo ni dhambi na hutabarikiwa. Haya, nilikuwa napeleka ujumbe kupitia wewe, lakini wewe ni dada mzuri, ni dada ambaye umefuata utaratibu wetu, umemaliza mkataba wa kwanza, umerudi tena.
Ndio.
Mimi nakuombea Mungu akufanikishe unapokwenda kwenye mkataba wako mpya ambao umeongezwa thamani, sasa hivi ni 150,000.
Amina. Amina. Ndio. Ndio.
Nenda kapambane, kachape kazi. Mara nyingi wadada waliomaliza mikataba huwa hatuna mashaka nao.
Ndio.
Kwa hiyo ninakutakia kila laheri dada Mary. Mungu akutangulie kazini, nenda kachape kazi.
Asante. Asante.
Na safari yako ni ndefu.
Asante.
Kwa hiyo ukifanya vizuri, ukirudi tena baada ya huu mkataba, tutakufikiria kwa ajili ya kuongezeka zaidi. Yaani hapa ni mwendo wa kuongezeka.
Sawa.
Hapa haubaki yale mambo unafanya kazi za ndani miaka 5 mshahara ule ule, hapa Wadada Center hayo mambo hakuna. Bosi wako kama hawezi kulipa hiyo, tutakutafutia bosi ambaye ataweza kulipa kiwango ambacho angalau na wewe utakuwa umeongezeka kidogo.
Sawa.
Sawa eh? Kwa hiyo kafanya kazi kwa bidii, fanya vizuri.
Sawa.
Ukibarikiwa kupata nyumba ya bosi ambaye anajua vitu, kaa naye akufundishe. Unajua kuna mabosi wanapenda kupika eh? Kaa naye akuelekeze.
Ndio.
Kuna nyumba mnakutana nazo, nyumba za kisasa zina vifaa vya kisasa, jifunze. Yaani wewe chukulia mimi hapa niko chuoni, siko kazini, niko chuoni na nyongeza ninayo mwisho wa mwezi napata nini?
Sawa.
Pesa.
Yes.
Kwa hiyo unatoka pale na ujuzi na unatoka pale na pesa. Ukija hapa si tunakupandisha daraja.
Sawa.
Tunaelewana eh?
Ndio.
Jamani wadada mnasikia huko, najua mnafuatilia sana hizi content. Huu ujumbe sio wa dada Mary peke yake wala dada Habiba, ni ujumbe wa wadada wote, hasa wale ambao mko chini ya mradi wetu. Hiyo ndio faida ya kufanya kazi na Wadada Center, kwamba kila mwaka mshahara wako unaongezeka. Sio unakaa hapo hapo miaka 5, miaka 10 mtu mshahara mmoja, mtu akiongeza kaongeza 10,000, lakini ujuzi wako unazidi kukua. Unavyofanya kazi sasa hivi ni tofauti. Yaani unavyoingia kwenye nyumba ya mtu, ukikaa mwaka ukiisha, unakuwa ni dada ambaye umeshajiboresha. Kwa hiyo na angalau kasalari kako kaongezeke. Hizo ndio ubunifu ambao au innovation ambazo tunazifanya jamani. Na ndio maana Mungu ametupa akili na nguvu, tuzitumie, tusikariri. Wadada wa kazi mlikariri kuagiza tu, alafu akija miaka 10, 20 unajisifu kwamba mimi nimekaa naye mpaka nimemuozesha. Hiyo sio sifa. Kana mtu aongeze ujuzi, aongeze mshahara, aanzishe biashara, si ndio?
Ndio.
Kuolewa ni kitu cha ziada, kwa sababu anapoolewa ni majukumu.
Ndio. Mm.
Mtu anaolewa hajajipanga, matokeo yake wanarudi tena kuja kuhangaika huku majumbani. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo jamani, mi nafikiri mmenisikia vizuri. Niko hapa kuwaongoza vizuri wadada wa kazi za nyumbani. Kwenye zama hizi hampaswi kuwa kama zama zetu sisi. Wakati mimi nafanya kazi za nyumbani, mshahara 5,000 tu, hakuna cha nini, hakuna cha nyongeza, 5,000 kwa mwezi. Sasa hivi mnapata 150,000, mshahara mdogo. Watu wanalipwa 300,000, watu wanalipwa 500,000. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuleta hayo mapinduzi katika sekta hii ya nyumbani. Kwa hiyo wadada, nachotaka na nacholia na nyie ni kwamba mkiboresha, mboreshe kazi, kwa sababu mabosi wana pesa. Pesa za kuwalipa zipo za kutosha kabisa. Nilisema hata hii mishahara hapa ni mwanzo tu. Yaani sisi ndio tunaanza. Tutakwenda huko mbele milioni, milioni 2 tunakwenda. Traditional dada atakuwa analipwa 500,000, traditional dada. Lakini ili tufike lazima tujinoe, tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa uaminifu, tufanye kazi kwa uadilifu. Mpaka mabosi wetu wenyewe wafurahi. Watatulipa, hela wanazo za kutosha nyingi tu. Wewe umetoka kwenye familia zenu maskini, usifikiri watu wote ni maskini. Kuna watu wanaogelea hela, yani kuna watu wana hela. Sasa wale ndio tunatakiwa tukawahudumie watu wenye pesa, na Mungu atawaleta, usiogope. Mungu wetu tunayemwamini sisi, huu mradi tumeuweka ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo huko bwana mambo yani hakunaga mambo magumu. Hakuna kabisa. Yaani watu tunamwambia Mungu tuletee watu wenye fedha tukawahudumia, na waleta. Hizo ndo faida za kuishi ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wadada, naomba tufanye kazi kwa bidii. Mkinisikiliza tunakwenda kwenye hiyo mishahara ninayowaambia. Kwa sababu hata hii mishahara tulionayo sasa hamkudhani kama tungefika. Bado wadada wanalipwa mtaani huko hela ndogo, 20,000, 30,000, 50,000, si ndio jamani?
Mm.
Lakini Wadada Center tuko mbali na hapo ndio tunaanza. Kwa hiyo message hiyo naomba muifanyie kazi. Haya, jamani karibuni, nawatakia kila la heri. Mnapopangiwa kazi, kachapeni kazi.
Asante.
Haya.